Tumefika mahali hapa kuwapa mkono wa pole wahanga wa mafuriko yaliyojitokeza manispaa ya Bukoba. Mafuriko haya yameacha madhara makubwa sana kwa wananchi wa Bukoba, yameacha athari kubwa mno kwa wananchi wa Bukoba. Kuna watu wameachwa bila makazi, vitu vya ndani vimeharibika, wanafunzi wameshindwa kwenda shule kwa siku kadhaa kutokana na mafuriko, na wengine wamezikimbia nyumba zao kabisa. Tumefika kwa baadhi ya wananchi kuwapa mkono wa pole kwa kile kidogo tulichojaliwa na kuwafariji waendelee kuwa na tumaini la kupata suluhu ya kudumu ya matatizo yao. Swala la mafuriko kwa mji wa Bukoba limekuwa jambo la kujirudia la mara kwa mara, na athari zake zimekuwa zinajulikana kila mvua zinapozidi, zinapokuwa kubwa au mafuriko yanapotokea kutokana na mvua. Na mafuriko haya yana chanzo cha muda mrefu kinachojulikana. Kwa hiyo tumefika hapa, tunaangalia mazingira yameathirika mno, mashamba yameharibika, nyumba zimebomoka, wengine wameachwa bila makazi. Wananchi wa Kagera wamekuwa waathirika wa majanga ya asili kwa muda mrefu. Waliathirika na tetemeko tangia mwaka 2016. Kuna baadhi yao mpaka leo wanaishi kwenye mahema, hawana makazi mazuri ya kuishi na hawajawahi kupata msaada wowote wa kiserikali wa kuweza kuwaokoa kutoka kwenye hali ile. Wale baadhi yao walioathirika na mafuriko na tetemeko wameathirika tena na mafuriko. Kwa hiyo mtu ashaanza kupata tumaini kidogo la kurejesha maisha yake, anaathirika tena na mafuriko. Yanaharibu kile kidogo ambacho ashaanza kukipata. Wananchi wa Bukoba wanahitaji msaada mkubwa mno. Jambo hili linapaswa kuangaliwa kwa jicho pana na jicho la kidunia lijue kabisa. Mashirika ya umma, mashirika binafsi ya kutoa msaada yajue kabisa kwamba wananchi wa Bukoba wanahitaji msaada kwenye jambo hilo, kuanzia kwa wale walioathirika kipindi cha tetemeko mpaka leo hawajapata msaada. Wengine kuta ni bibi, hakuwa na tegemezi jingine, anaishi na wajukuu zake zaidi ya watatu wanne, wanaishi kwenye hema mpaka leo, wanaishi kwenye kibanda ambacho wamekijenga kidogo wao kwa mabati, ambacho sio makazi sahihi na sio sehemu nzuri ya makazi mpaka leo. Na bado watu hao wameathirika na mafuriko. Jambo la mafuriko limekuwa la kujirudia, ndio maana tukasema ni jambo la mara kwa mara. Jambo la mara kwa mara linahitaji suluhu ya kudumu ili isilete athari tena. Kwa hiyo tunataka kushinikiza serikali na kutoa ushauri kwa serikali ni nini kifanyike ili jambo hili madhara na mafuriko kwa manispaa ya Bukoba yasiwe na madhara tena kwa watu. Kwanza kabisa, kingo za mto Kanoni, unaitwa mto Kanoni ndio mto mkubwa unaosababisha chanzo cha mafuriko mahali hapa. Kingo za mto Kanoni ni fupi mno, ni kingo ndogo mno kulinganisha na ukubwa wa maji. Na kina cha mto huo kimekuwa kidogo mno, kimejaa matope, matope yamejaa kwenye kile kina. Kwa hiyo sio kina kirefu cha kuruhusu maji kuweza kutembea ndani ya mto wake husika. Tatu, mto Kanoni umegeuka dampo kwa wakazi wa manispaa. Ina maana manispaa ya Bukoba hawako serious kwenye kufanya mji kuwa msafi na kutafuta zile takataka ziwe sehemu moja, plastiki zimezagaa kwenye mto. Kwa hiyo sasa imegeuka sehemu ya wakazi kutupa matakataka, imegeuka dampo. Kina cha mto Kanoni ni kifupi. Mvua zinaponyesha maji yakaongezeka kinajaa.
Sawa sawa. Kinajaa. Sawa sawa.
Kingo zake lakini bado kwenye upana wake ule mto ni mdogo, uwezo unaweza kuongezwa.
Ndio. Sawa sawa.
Zinaweza kuchimbwa zaidi kikashuka.
Ndio.
Bado lakini takataka za mji wa manispaa ya Bukoba zinamwagwa sana kwenye ule mto, kwa hiyo zinajaza mto.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo inabidi sana halmashauri wachukue hatua zaidi kwenye kuhakikisha wanakuwa na sehemu nzuri, madampo yao yanakuwa sahihi na wanafanya uhakika kuhakikisha takataka zinachukuliwa kwenye mazingira zinapelekwa sehemu husika, zisimwagwe tena kwenye ule mto.
Hiyo ni kweli. Ndio. Ndio. Ndio.
Tunapaswa kuhakikisha kwamba serikali inachukua hatua ya kuongeza kina cha ule mto ili pale mvua zinaponyesha tena maji yaweze kubaki kwenye eneo lake, yatembee kwenye eneo lake.
Sawa. Neno lake. Sawa. Ndio.
Na serikali ifikirie namna ya kuwatoa watu ambao kwenye maeneo hayo kwa muda mrefu, sababu watasema wamekaa kwenye mkondo wa maji, lakini wengine wamekaa zaidi ya miaka 50 kwenye maeneo yale, huduma za kijamii zimewafuata pale.
Sawa sawa. Hiyo ni kweli. Sawa. Hiyo ni kweli. Ndio.
Na maana serikali kipindi inapeleka huduma za kijamii ilijua ni mkondo wa
Mkondo
Wa maji.
maji. Kama unajua ni mkondo wa maji, kwa nini kupeleka dharura ya kuwatoa wale watu, kuambia bana hapa hamstahili kuwepo kwa sababu ni mkondo wa maji na tunaletea huduma za kijamii.
Sawa sawa. Equatorial. Ndio.
Kuwapelekea huduma za kijamii na thamini wale watu wapo sehemu sahihi ya kukaa, ndio maana wapelekea huduma za kijamii. Na kuna mwingine hana sehemu ya kwenda zaidi ya pale, ndio eneo la wazazi wake, ndio eneo lake.
Sawa sawa. Hiyo kweli.
Kwa hiyo sasa ukimwambia yule mtu kwamba upo kwenye eneo la maji, ni maana umemwacha hafe yule mtu.
Mwacha hapo kweli.
Sasa serikali inapaswa kufikiria namna ya kuwatoa wale watu kwenye yale maeneo, iwapeleke sehemu ambayo ni salama zaidi.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Sawa, hata kwa msaada kidogo kuwasaidia kwenye kupata makazi mapya na sehemu sahihi ya kuishi, kwa sababu kati ya mahitaji muhimu ya binadamu ni makazi, malazi na nini?
Ndio. Sawa sawa. Ndio, ni makazi. Sawa sawa.
Na chakula.
Na chakula.
Kwa hivyo vitu vyote kwa kuwa mpata mafuriko, hivi vitu vyote huwezi kuwa navyo. Makazi yameathirika, nyumba zimebomoka baadhi ya watu.
Hiyo ni kweli. Sawa sawa.
Chakula, mashamba yameharibika.
Hiyo kweli.
Si ndio?
Kweli kabisa. Sahihi.
Sawa, ndio mahitaji muhimu ya binadamu. Na sehemu ya kulala huna.
Hiyo sahihi.
Si ndio? Sababu cha makazi yameharibika, unalala wapi?
Hiyo ni kweli.
Mashamba yameharibika, huna chakula.
Hauna pakula.
Kwa wananchi wa Kagera, wa Bukoba manispaa wanaishi kwa tabu kwa hizi siku ambazo wamepata mafuriko.
Sawa. Kwa tabu sana. Hiyo ni kweli.
Na majanga kwa Bukoba yamekuwa yakijirudia.
Ndio kujirudia.
Hatujapata suluhu ya kudumu ya majanga yetu, hatujaona msaada wa kudumu.
Ndio sawa sawa. Hamna, hiyo ni kweli. Sawa sawa.
Yametokea tetemeko 2016, kuna watu tumezunguka kwenye maeneo hayo wanaishi kwenye mahema mpaka leo hawakupata msaada.
Ni kweli, 16 uliona kweli. Mpaka sasa hivi. Hiyo ni kweli.
Yametokea mafuriko mara kwa mara, hakuna msaada wa kudumu ulioonekana.
Ndio, hamna msaada wowote. Sawa.
Kwa sasa tutambue nini? Tumesahaulika? Serikali haithamini kusaidia?
Yaani
Sitaki niamini kwamba iko hivyo, kwamba serikali haithamini kuwasaidia wananchi wa Bukoba, serikali haithamini kutatua matatizo yanayotokea Bukoba.
hiyo ni kweli. Saidia wananchi, ndio. Tatizo
Kama tangia 2016, miaka 8 mpaka sasa, kuna wananchi wanaishi
Mashamba.
kwenye mahema waliopata tetemeko, hawajapata suluhu, hawajapata msaada mpaka sasa.
Ndio, hiyo kweli. Kweli.
Ni miaka mingapi?
Ndio.
8. Kwa miaka 8 hawajapata msaada wa kiserikali. Tuna kila sababu na haki ya kusema serikali haithamini wananchi wa Kagera, serikali haithamini wananchi wa Bukoba manispaa, kwa sababu majanga yanawakuta na misaada haifiki.
Serikali sawa. Ndio.
Tumeona baadhi ya sehemu wanawahi kufika kwa haraka sana kutoa misaada.
Hiyo ni kweli.
Kwa nini Kagera hawajafanya hivyo? Kwa nini baadhi ya watu wameteseka? Bibi anaishi na wajukuu zake watatu kwenye hema kwa miaka 8.
Miaka 8.
Mama nyumba yake imebomoka, anaishi na wajukuu zake 4. Ana watoto yatima watatu wako mle ndani, ni wanafunzi, hana msaada wowote mpaka sasa. Wale wanaishi kwa tabu kwa muda na wana maumivu makubwa ndani ya mioyo yao.
Kweli.
Maumivu haya yasipotafutiwa suluhu yataenda kutengeneza jambo ambalo ni masononeko ndani ya mioyo ya watu wa Kagera.
Ndio. Jambo. Sawa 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 sawa.
Mtu atasema hatukumbukwi, serikali haitujali, na tuna kila sababu ya kusema hivyo.
Ndio, hiyo ni kweli. Hiyo kweli.
Kwa miaka 8 tetemeko limetokea, hamna msaada.
Miaka 8 hamna msaada wowote, hamna msaada.
Limetokea mafuriko, hamna msaada. Serikali imewaacha hili jambo limekuwa la kujirudia mara kwa mara, ina maana imewacha wale wananchi wafe.
Kwa mara ndio, ndio, hiyo kweli.
Tunaitaka serikali ichukue hatua kuanzia kwenye kufanya assessment ya wale watu walioathirika na mafuriko na tetemeko tangia 2016 ambao mpaka sasa hawana makazi, wasaidiwe.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. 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 Sawa. Sawa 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 sawa.
Tunataka serikali ichukue hatua kwa wale watu walioathirika na mafuriko, itafute solution ya kudumu, sio msaada wa siku moja, solution ya kudumu kwamba madhara ya mafuriko haya hayatajitokeza tena kwenye yale maeneo, watu wataathirika.
Ndio. Ndio, ndio. Tena sawa sawa. Ndio.
Sababu kuja leo sisi tumekuja tumeleta sijui unga, mchele, sabuni, nini, ni vitu vya kutumia siku mbili, lakini kesho ikinyesha mvua kubwa tena itawaathiri tena.
Sawa sawa. Lakini umesaidia. Ndio. Sawa sawa.
Tunachokitaka itafutwe suluhu ya kudumu kuhakikisha sasa kesho inapotokea mvua imenyesha tena madhara haya hayawakuti.
Ndio. Sawa sawa.
Aidha wale watu ambao wapo kwenye maeneo ya kuathirika sana wapelekwe sehemu salama ya kuishi, watafutiwe sehemu za makazi.
Hiyo ni kweli.
Na hizo hatua za kuongeza kina cha ule mto Kanoni kiongezwe, zijengwe kingo kuhakikisha ile maji hayaathiri wale watu na watu wawe salama, kuhakikisha kwamba miaka inayokuja hatutazungumza tena madhara ya mafuriko kwa Bukoba na kwa chanzo kile kile miaka yote.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tunawapa pole mno na tunaomba mtambue tuko na ninyi katika kipindi hiki kigumu.
Nashukuru kiongozi.
Tumezunguka Kanoni, Hamugembe, tumeenda Migela, tumekwenda Nshambya, tumekwenda Bakoba, tumekwenda Bilele, tumekwenda Nyakanyasi, tumekwenda Custom, tumekwenda Miembeni, tumeangalia wananchi walipoathirika katika maeneo yote hayo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Bakoba. Ndio. Bakoba. Sawa sawa. Kweli. Aisee. Mpaka custom. Miembeni. Ndio. Sawa. Sawa sawa, tunashukuru sana Ishe, yani.
Na sisi tunawapa pole, tunaenda kupaza sauti, hatua zichukuliwe kwa ajili ya kuhakikisha nyie mnakuwa sehemu salama mno na madhara haya hayawakuti.
Shukuru sana, Mungu awabariki yani. Ndio. Sawa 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 sawa, ndio.
Bora mno tushashe chiwalioni toshituliwe.
Tutakufurahi sana. Asante sana mheshimiwa. Sana yani.
Bora mno.
Yaani tunashukuru sana yani.
Toa sasa. Asanteni sana.
Na sisi tunashukuru sana yani kwa msaada wenu.
Tunaomba kidogo chetu mkipokee, tutarudi tena.
Sawa sawa, tunashukuru sana kwa msaada wenu. Wakabidhi.
Sasa mimi inabidi. Oh, mimi ndo inabidi nikabidhi.
Eh.
Kidogo.
Mungu
Sema pole sana.